Mti wangu, tusichoke, tuna jambo letu na litawezekana. Jambo letu ni kuifanya Dodoma iwe ya kijani na ipendeze. Kama kuna watu wana historia ya kusema Dodoma kuna vumbi, Dodoma kuna ugonjwa wa macho, hao wamepita zamani. Sisi Dodoma ya sasa ni ya kijani na tumeanza kupanda miti kwa muda mrefu, na ukiangalia Dodoma yetu sasa inapendeza na itaendelea kupendeza. Mwezi uliopita kama nilivyowaeleza, tumepanda miti zaidi ya 1480 na safari hii tumepanda miti 350, na miti hii ni ya matunda, mengine ya kivuli. Eneo hili tunataka liwe la kijani kama leo mlivyoliona, lina uwazi mkubwa na kuna korongo kubwa limepita hapa, ni kwa sababu lilikuwa wazi. Lakini kwa jitihada zenu za kupanda miti eneo hili, baada ya muda mfupi tutaona lote hili lina miti iliyokuwa, miti mikubwa na imepandwa kitaalamu. Dhamira yetu hii ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye siku zote za maisha yake yeye ni mwanamazingira wa kuzaliwa, lakini anaishi na anaishi kwa mfano. Siku zote hizi utaona mahubiri yake, hotuba zake zinaeleza jinsi gani anapenda kutunza mazingira. Tunaona anavyohimiza matumizi ya nishati safi, tunaona anavyohimiza kwa kuwapa wakuu wa wilaya wote na halmashauri zao kupanda miti kwa idadi isiyopungua 1,500,000. Tumeona anavyopanda mwenyewe miti katika matukio mbalimbali ikiwemo siku yake ya kuzaliwa. Kwa kweli sisi tunawashukuru sana wadau wetu wote wa mazingira mkoa wa Dodoma. Tunawashukuru taasisi zote za mkoa wa Dodoma. Ninawapongeza sana sana. Leo hii najua TANESCO walikuja hapa na wakosi na watu wenye birthday wamepanda miti yao wameondoka, lakini walikuwepo. TARURA wako hapa na taasisi zingine. Mwezi unaokuja tunaendelea kuboresha matukio haya. Naombeni sana msikose. Njoo uone na unavyoendeleza uumbaji wa Mungu, kufanya eneo hili la dunia liwe bustani ya kupendeza na yenye furaha katika kuishi. Hatutaki magonjwa yoyote, hata hivi unavyoona. Mbona tukuchagua kufanyia shughuli yetu kwenye uwazi pale? Tumekuja kuchagua panda hapa. Na hapa leo nimeonyesha tu mfano. Waliweka pale tenti lile pale, lakini sijakaa hata kibao moja. Nimeonyesha tu kuwa tufanyie kwenye mti tuone faida ya mti. Hii ya kutengeneza hii ndio inatuletea picha ambayo hatupendi mazingira. Lakini kwenye mti hapo tunapata hewa safi na kila mmoja ameenjoy, hakuna mwenye kitambaa cha kujifuta jasho. Hii ukafanya nyumbani kwako. Ukichoka ukaa ndani, toka nje. Lakini nje utakaa wapi? Utaufuata mti. Pale nyumbani ukipanda mti wa matunda utakuwa na furaha zaidi. Unaongea, unafurahi, huku tunda la parachichi linaanguka. Furaha iliyoje kuokota tunda ambalo umelipanda wewe mwenyewe kwa furaha zaidi. Nawahimiza sana kwenye makazi yetu kila siku nawaambieni. Sina uwezo tu kukuambia kila siku kapanda mti, lakini naomba ukiweza panda miti mingi iwezekanavyo. Hata ukikosa sehemu ya kupita kwa sababu kuna mti, hiyo ndio ujue kuwa umefanya jambo la maana sana. Lakini ukitembea sehemu ambayo haina miti, wewe mwenyewe unachoka. Kwenye barabara zetu hizi tunashindwa kufanya mazoezi kwa sababu ya jua kali. Lakini kama tungekuwa tumepanda miti vizuri kwenye barabara zetu, hata saa 6 mchana unaweza kufanya mazoezi. Hata mtu unaweza kutembea, lakini hapa na pale unashindwa kutembea kwa sababu ya jua kali. Unatembea na bodaboda, unatembea na bajaji, unatembea na magari kwa sababu ya jua kali. Lakini tukipanda miti kwenye barabara zetu, TARURA watuongoze, TANROADS watuongoze, na watu wote wenye mapenzi mema wanaoishi nyumba zao karibu na barabara, na watuongoze kwa mfano kwa kupanda miti. Panda miti, kupa kivuli na ufurahie furaha hiyo.
Ya kuishi kwenye maeneo yaliyo safi. Wengine wanahusianisha kupanda miti na ongezeko la uhai wako. Wengine wanasema hivi kwa sababu unapata baraka ya kupanda miti. Mti wangu, asanteni sana.